Kwa sisi lazima tumfunde. Yule ni mtu mzima. Unajua ni mtu mzima mpaka makunyanzi yameanza, ujue ile ni makeup tu. Unajua ukishakuwa mtu mzima mpaka makunyanzi yakakuanza, ina maana tayari una hekima. Kwa sometime anapokuwa na vijana au anapokuwa kwenye media, asiongee kama anavyowasuluhisha wale nini wanaita vijana wanaokuwa kwenye masuala ya kalata zao, sijui kuimba sijui nini. Kitendo kama kile alipaswa amuombe msamaha yule kijana online.
Sasa hivi nimeambiwa niishie kwenye mganga Tazi tu, nisiseme mganga ni jiganga Tanzania.
Nani kasema maneno haya?
Hasa Tazi si waganga wenzako?
Sasa waganga si wana wivu, wananionea wivu, wanaona gere, nimewazidi mbali.
Eh?
Wananionea gere, nimewazidi mbali.
Bwana Tazi, kutoka kwenye Instagram yako tukutana ni post ambayo umeonyesha kusikitishwa na kile ambacho kimefanywa na celebrity wa kike, mtu ambaye industry ilikuwa inamhitaji katika matokeo chanya.
Naam.
Ameonekana ni kama kuangusha moyo baadhi ya vijana. Uliona ile interview na umetoa maneno yako. Madam Rita amewaangusha Watanzania kwa kiasi gani?
Sasa yule alikuwa anaheshimika, lakini sasa heshima yake kaishusha sana. Unajua mimi nilikuwa namuona ni mama sijui mbibi yule mdada. Nilikuwa namuona ni mtu ambaye ana future, yani ana hekima na heshima. Lakini sasa kuongea vile, labda alikuwa kalewa, alikuwa kalewa.
Hapana.
Sasa labda sasa sifa zimemzidi zikakuta unapitiza. Unajua maisha ni kama chakula pia, ukishiba sana unakufuru. Sasa yale maneno hayakupaswa yeye aongee, kwa sababu watu wanamheshimu na wanajua anasupport vijana na anawa inspire vijana. Sasa yale maneno kiukweli alikosea. Unajua binadamu hatujakamilika, kwa sababu kakosea tu.
Umekuja umetoa kauli yako, umesema na aombe radhi, na chama cha waandishi wa habari cha online kimekemea tukio lile. Unafikiri kuomba radhi inatosha kufuta maumivu ya wale vijana waliosababishiwa pale?
Sasa kama kaomba radhi, mimi naona ni kumsamehe kwa sababu kaomba radhi. Lakini kwa sisi lazima tumfunde. Yule ni mtu mzima. Unajua ni mtu mzima mpaka makunyanzi yameanza, ujue ile ni makeup tu. Unajua ukishakuwa mtu mzima mpaka makunyanzi yakakuanza, ina maana tayari una hekima. Kwa sometime anapokuwa na vijana au anapokuwa kwenye media, asiongee kama anavyowasuluhisha wale nini wanaita vijana wanaokuwa kwenye masuala ya kalata zao, sijui kuimba sijui nini. Kitendo kama kile alipaswa amuombe msamaha yule kijana online TV aliyemwambia, alafu akimaliza aje kwa Watanzania, akimaliza kwa Watanzania aombe kwa chama husika msamaha. Lakini msamaha tu umepostiwa tujaona, inakuwa huo sio msamaha, huo ni ujanja ujanja. Of course tunaweza tukamsamehe kwa sababu ni binadamu, lakini kwa utu uzima wake na karia yake kajishushia vyeo. Mimi nimemshusha vyeo, mimi sio mnafiki. Nimemsamehe lakini nimemshusha vyeo, nimemwona ni kumbe ni wahovyo.
Imekuwa ni kama kasumba ya Watanzania wengi kureact vibaya mbele ya waandishi wa habari haswa wachanga. Hii imekaaje kuhusu attitude za watu?
Si wanajiona wakubwa, wanajiona wana mabawa. Wanasahau kwamba hao waandishi ambao leo unaona wadogo ndio waliowainua mpaka wakafika kwenye ukubwa. Alafu pia Madamritha, mimi sioni kama ni mkubwa sana. Ukubwa wake unajulikana kwa nyenzo gani? Kwa nyenzo ya Bongo Star Search.
Yes.
BSS. Sasa huyo sio mkubwa, huyo ni mtu tu kwamba anajulikana yupo. Ukubwa ina maana kuna kitu unafanya, ungekuwa msanii, mwigizaji, mganga, profeti, mtumishi, kusaini saini wale watoto pale, wewe umekosea, umepatia, ndio ukubwa. Tunamtambua kwa sababu ni kama jaji wa vipaji, lakini kwenye ukubwa yupo. Tena ilitakiwa yule anyenyekee waandishi wa habari ili afike mbali zaidi.
Inasemwa kuna vingi anafanya behind the scene.
Behind the scene ni vipi? Hem, niambie unachokijua wewe kimoja. Ni kipi?
Kwa ni Madam Rita unamjua kwenye BSS
Mimi namjua tu, wallahi nakwambia mimi Madamritha simjui kwa chochote zaidi ya BSS pale. Na mara nyingi waga sifatiliki ukweli.
Bongo Star Search.
Nakosa labda muda, ila napenda vipindi vyao, wana motivate vijana wajitume, wasimamie vipaji vyao. Sawa. Ila mimi simjui kwa ukubwa huu, yani Tanzania hii au nchi hii, yani ana ukubwa gani anachokifanya, yani kitu gani ambacho Tanzania hii yani wanajivunia, au labda bila yeye kuna kijambo aliendi kitu gani?
No, wanasema inawezekana lisiende kwako ila likaenda kwa wanaosimamiwa.
Kusimamiwa. Sawa, anasimamia, si ndio maana nikasema jaji wa vijana wanaoimba imba.
Yes.
Si hata wewe unaweza ukapelekwa pale ukakaa. Si tunaonaga hata waigizaji wa Bongo Flava wanawekwa pale. Wewe hiyo uwezi.
Sasa unavyoniweka mimi kwenye mimi zidi ya Madamritha, yule kuna vitu vingi sana ame experience anavijua. Kwa hiyo mimi nitaanza upya, yeye atakuwa anafanya pale ambako amepazoea, ni muendelezo.
Hatukatai, lakini hana umuhimu hivyo unavyompa umuhimu kwamba bila yeye kuna kitu hakifanyiki.
Ni jamii ndio imemtoa.
Ni jamii. Hakuna jamii. Hakuna jamii. Yaani kinachofanyika pale, Madamritha mwenyewe hawezi kukaa pale kama hana faida. Ina maana mpaka anakaa pale kuna faida, kuna maslahi.
Sasa Tazi, uona mtemi vipi Madamritha?
Namuona tu kakosea, ombe msamaha, imeisha. Unajua unapokuwa umekosea ndio watu wanaanza kukuchambua. Tusingemchambua kama asingekosea.
Ukubwa gani unaozungumzia wewe ambao hana?
Ukubwa yani kwamba kuna jambo, labda kuna jambo haliwezi kufanyika bila yeye. Labda yeye kama na familia yake sawa, lakini kwa Watanzania ana jambo gani ambalo anaweza akai expose kwamba watu kwamba lazima Madamritha wamuongelee wamsemee?
Kwani kuna kitu ambacho Tanzania hakiwezi kufanyika bila mtu fulani? Kipi?
Kama mimi, bila mimi wasinge kuwepo waganga wengine kuonyesha dawa mitandaoni.
Tazi, watu wameanza wapo watu wanafanya.
Walikuwepo waganga kabla yangu waliokazia kwenye mitandao kuonyesha dawa. Usiongee ushabiki, usiongee unafiki. Mimi ndio nimekuja na mpaka watu wakashanga, bana kumbe inawezekana. Na mimi ndiye niliyefanya uganga ukawa sio uchafu uchafu. Mganga anakuwa sehemu nzuri, kilingi kizuri, anakuwa msafi na anakuwa kama binadamu, sio kama mnyama.
Kwa hiyo tunakubaliana na wale wanaosema kwamba Tazgenius ni mganga wa Instagram.
Ukisema utakuwa hujakosea, kwa sababu mimi sio Instagram, sema mpaka TikTok mpaka Facebook. Si mradi na kutibia na matokeo na watu shuhuda zinakuja, haina shida. Kwa sababu lazima waseme hivyo. Kwa sababu gani? Watesi wanatapatapa. Na watesi kila siku sinawaambiaga, kama hapa nimesema mimi nitakuwepo Jumapili, ninataka tusomane. Kusomana unajua maana yake? Yaani mimi nitaongea vitu vya mtu kama nimetoka naye kwake. Nikiwaita waganga waje fursa hiyo wananikimbia. Sasa mimi si mkubwa kabisa.
Sasa Tazi, watu wanasema kwamba Mungu akitaka kukupa anguko anakupa kwanza kiburi.
Yaani ni kweli nina kiburi, lakini kiburi changu hacha wakione, lakini mimi najua nafanya nini na muumba wangu anajua.
Wanasema una kiburi.
Siwezi kuwa mjinga ndio nipewe sifa nzuri.
Sasa Tazi, watu wanasema kwamba umewaingiza na mashehe kwenye mkumbo huo. Wakasema mashehe ni tofauti na waganga wa jadi, waganga wa kienyeji. Watu wamesema ni kwamba usiwaingize mashehe kwenye vita zako.
Sasa mashehe na waganga wa kienyeji wana tofauti gani? Wale wasoma kombe sama wale tu kwa sababu hawana nguvu. Waganga wanaotumia tunguli, wanaotumia miti wana nguvu. Wale mpaka Mungu apende. Sasa shehe, mtoto wako anautapia mlo, unatembea na mke wa mtu muongo, unadaiwa. Hiyo dua ya kombe unampa mgonjwa itamsaidia nini? Wanaitwa mashehe ubwabu hao, sisi tunawaita.
Kwa nini?
Ni mashehe ubwabu, hawana nguvu. Anao, yani wanajiita yani wanaacha kulima, wakisoma Kiarabu wakikijua, wanakuja huku na wao wanatuambia ni waganga. Kama yule jamaa yenu anayeombaomba misaada kwa Waarabu.
Acha mambo yako. Nani yule?
Sasa yule nani Firdausi si anaomba kila siku mpaka mtu ananipigia, mbona omba omba vipi? Anaomba vitu hapo havifiki kwa walengwa.
Nani kakupigia?
Firdausi mwenyewe si omba omba yule.
Kakupigia? Mtu amekupigia?
Sio kanipigia sasa mimi kuna kitu bongo hapa utafanya kama we ni asimu wangu nisijue.